Karibu dada.
Asante kaka. Samani siti hapo nimemkuta.
Hapana, mimi hapa ni mpangaji mpya, nimehamia hapa sijamkuta mtu, kwa hiyo mi simfahamu kabisa.
Labda unapajua popote kwa sasa alipohamia. Samani lakini.
Kwa kweli nitakuongopea, sijui chochote dada.
Aya kaka, asante.
Ah, karibu lakini. Karibu sana bwana, usiogope, hapa nyumbani.
Asante. Aya, samani kwa usumbufu.
Udugu. Udugu. Karibuni.
Udugu upo.
Ona haya tena.
Chai.
Ya hizo. Karibu.
Asante.
Niambie.
Udugu wangu. Mwanangu mimi nataka chai. Nimeenda kwa Angel, nimemkuta Kahama. Nyene mmetulia kimya. Tulikuwa wote tunavyompa hela zetu. Nimefika leo yangu kupokea mimi, mmejikausha wote kimya. Si wewe si huyu tena mmekimya, mmenitenga. Tabia yenu mbaya udugu.
Kahama?
Kahama ndio nimeenda pale napiga ule naambia mwenye nyumba kahama mwenye chumba hichi.
Haya, Angel kahama lini? Oh. Amehamaje? Juzi kuamkia jana nilikuwa naye. Na sikujua ndugu wangu kama hujapokea hela yako, ungeniambia huyo, mbona singeondoka na hela? Shoga yangu. Unatoka wapi huku na huku naenda wapi?
Shoga yangu huku natoka dukani na hapa nilipo naelekea nyumbani.
Nyumbani?
Kule nishahama sasa hivi nimehamia hapo mtaa wa kati hapo.
Wewe umehama lini? Kati juzi tu kuamkia jana tulikuwa wote. Hata kuniambia?
Shoga yangu mambo mengi ni sawa hata kukuambia, ila ni siku mbili hizi tu ndo nimehamia hapo kati hapo.
Wewe.
Karibu.
Ama kweli shoga kazi udugu ekaeka hata kuniambia shoga yangu.
Shoga yangu hata sio mbali, we karibu. Yaani ni sauti kukuambia ukitaka kuja sio mbali. Ukitaka kuja nyumba ya kwanza, ya pili. Umtau hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, chumba cha kwanza, cha pili. Pale ndo nilipohamia sasa hivi. Karibu.
Haya mwaya, mimi ndo natoka zangu kununua mafuta shoga yangu na unga nikapike vitumbua kama unavyojua ndugu yako unavyohangaika.
Hamna shida mwaya, pambana.
Ila umenipiga na kitu kizito. Haya udugu wangu, kwa heri, wasalimie makazi mapya. Ila kuna kilichoharibika. Alipohamia napajua. Kwani hata mbali? Hapo wakati. Tunaenda. Ngoja tu nimalizie vyombo. Yaani hapa na kwanza naondokaje na hela zako? Udugu wangu, mimi ndo Lilian aka Mandonga. Tunamfuata lako langu ndugu wangu. Ngoja nimalizie hapa tuondoke. Ehe. Na wewe Piskali usijua kupika. Shika sufuria
Shoga yangu na wewe jamani.
Pale na wewe tuondoke bana tumalizie.
Yaani wewe hivi sufuria nimenunua sijakopa dada.
Unaye
Bana, hebu nisikilize vizuri bana.
Mshikaji mwenyewe ana mdomo kama nini?
Afu ujue natoa hela yangu.
Ila sababu.
Hebu weka shoga yangu. Naichelewesha.
Mimi kwani mimi nimeongea?
Na mwaka huu
Nitaisaga rumba. Wewe kwa nini?
Maana nimemwomba Mungu mpaka Sasa ndo nini
nyumba. Jiandae kwa sare za ndoa sio chumba. Kwani wana nini?
Jirani
Jishikilie, jishikilie.
Oh, binadamu ni wajabu sana. Wana maneno kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana. Wana maneno.
Sasa tumejipata.
Sasa naona unaimbaje hivyo sasa?
Kwani wewe simu yako?
Jamani, mnaniharibia basi. Mambo gani sasa hayo?
Shoga yangu
mmenikera kwa sababu mimi hapa na rekodi afu wenyewe mnanikatiza ndio nini?
Mimi mnamuelewa kweli huyu jirani yetu? Mimi mnamuelewa kweli?
Unajua muda mwingine siku hazifanani. Mlaumu mtu sana.
Bana na wewe kama siku zifanani ndo apite bila kutusalimia.
Kwani aishie kuwapita bila kusalimia? He, dede una mdomo wewe.
Aya, basi la kwako ni nini? Ni pipa.
We unafunga ndipo nne unafunga wakati ni
Mimi nilijua haupo.
ndipo nne mwisukulu wangu, yani mjukuu wangu, nasema sikiliza yenyewe nakwambia, ukifanya ujinga mama wenyewe amefanya mamako, tunaona mwenye kapa na wewe unakulia hapa, wewe itakuwa hivyo hivyo. Wanaume mwenyewe nakupenda, sio wenyewe kukutana naye kisimani huko njiani, huyo sio mwanamume. Mwanamume mwenyewe anakupenda, unamwambia tuvuke kukaya twende nyumbani. Sijui unasikia yenyewe nakwambia. Sasa ukifanya uguruguru utaona mwenyewe, utabaki hapa hapa milele na wewe kama mama.
Bibi na wewe. Ah. Yaani wewe usione mtu anaenda kisimani. Mimi nakwambia naenda kisimani kufuata wanaume.
Pausi upirikise angalie kia. Wanasema mtu mzima mkota, yani dawa. Sasa kama unasikia usikie. Kama niachie hapa hapa, niachie yenyewe hayo, alafu yenyewe atakukuta ndio utakumbuka baadaye. Malile une memaliza.
Bibi naomba zidi bana.
Pabuka.
Unajua anazingua huyu.
Sasa marafiki zangu, mimi naomba tujisnap. Ili nipate kuposti, maana nataka niondoke. Kwa siwezi kuondoka pasipo kujisnap. Haya, maana ile ya jana nimepata keki.
Eh?
Usituambie.
We.
Haki ya Mungu. Mimi sasa kuniharibia.
Sasa mimi ndo nakuharibia au ndo anaharibu?
Ndio nishawaambia wote mkae mkijijua.
Ah.
Mimi nikirekodi kuniharibia sitaki.
Hivi unamuelewa huyu?
Ndio nishasema nyamazeni.
Huyu basi mapozi kama simu yake vile.
Wewe inakuhusu? Si
Ukoje?
Jamani kwani nini?
utulie bana na kushuka kwani?
Yeah.
Ah. Sipendi kweli.
Simnunue za kwenu. Mabwana mnayo mnashindwa kununua simu
Mnanipigia kelele.
Ah, na wewe unayo.
kubwa haya.
Leo vipi?
Mke wangu, nakupenda sana. Kwa ujinga wangu, upumbavu, sihitaji tena kujifunza kwa mara ya pili. Tunaondoka wote. Naomba unisubiri, tunaondoka wote. Tunaondoka wote mke wangu. Uniachi? Hapana, hauwezi ukaniacha. Huu ni ujinga wangu. Nitajifunza nini tena? Najifunza kitu gani?
Jiandae kwa sala.
Hebu sogeze vizuri.
Wewe tena.
Sogeza hapa bana na wewe. Wewe.
Odi.
Hivi kweli yupo mna? Yupo atakuja kwa.
Oh,
Huyo mkeo yuko huko ndani. Mkeo yuko huko ndani.
unauliza mke wako yupo ndani?
Salama, mambo vipi?
Hivi mnamuelewa nyinyi?
Hata simuelewi.
Tumekuuliza mke wako yupo ndani.
Hebu sikilizeni kwanza. Mbona si wastaarabu?
Tunamtaka mke wako amekula hela za watu. Yaani fanya kijumbe kuzuma hela za watu. Alafu sikia nikwambie. Ngoja nijitambulishe. Mimi ndo Lilian aka Mandonga. Naomba mtoe mke wako nje. Eh?
Sawa. Mke wangu hayupo, amesafiri.
Hey! Unamuelewa? Kasafirije? Kaenda na ungo. Jana si alikuwepo hapa? Jana si alikuwepo. Tunamtaka mtoe nje. Mbona? We, hebu kwanza nishikeni. Hebu nishike.
Hebu mwache. Yaani huyu anakula tu, yaani anakula tu chakula hadi mke wake hela anatoa wapi?
Yaani kama unavyokaa ndani vikaletwa ukala baba, unajua ni hela za watu.
We dada.
Unavyoletwa humo ndani unakula kwa unajua vinatoka wapi? Unamuelewa?
Sikia, nataka hela yangu. Mimi ndo mimi nataka nipokee hela yangu. Umeona nywele nimesokwa director. Unajua shilingi 10,000 nataka changu nikalipe. Upo, mtoe mke wako hapa nje tumuone. Hey.
Hapa ondoki. Hapa ondoke hapa. Wewe kaka.
Simuelewi.
Kasafirije? Kasafiri vipi? Kasafiri kwa manane.
Mimi ndo nishafika mwenzenu, ndo nishafika.
Basi sawa, hebu nisikilizeni. Mnamhitaji nani?
Mke wako?
Mkeo.
Yaani hapa leo ondoki.
Itatoka, hela yangu itatoka.
Ah! Wewe kwanza hivi nyewe mnamuelewa.
Hey.
Hey, sawa, atakapokuja nitampa ujumbe wenu.
Kafunga. Liaje?
Yaani hawa ndio vijumbe nao semaga, wajumbe maarifa kiko wapi sasa?
Hela kala na simu apokei.
Ngoja kwanza. Hivi inawezekanaje kijumbe ondoke? Hela zetu tumetafuta kwa shida. Mwenyewe shoga yangu mdogo anakuja kunikopa mimi hela. Amlete huyo kijumbe. Inawezekanaje? Eti shoga zangu, hebu naomba mniambie. Huyu kiumbe humu ndani. Ili tuwe tuna uhakika. Tukivunja mlango tunajua ndani yumo. Naomba mniambie ndani yumo.
Hiyo ndo salamu.
Mlipofika mlitusalimia?
Haya, samanini.
Ndio maana
Naomba kwa yumo ndani au hayumo?
Kwanza kawastiri.
sisi tangia jana hatujamuona. Na kama angekuwepo huyu baba hanaga longolongo, angewaambia.
Kwanza kawastiri tu. Hapa angewapiga. Yaani angewagaragaza kama mbwa. Angewagaragaza kama mbwa.
Yaani midomo yenu ingeisha pia.
Ah, mnagongana eh?
Yaani hiyo midomo yenu hiyo. Yaani leo mmefanya kitu hamna. Mmekuja hapa moto wenu pepe kama moto wa mabua umezima. Haya, siku mtakuja mpigwe mpaka hadi msahau mlipotoka.
Haya shoga zangu, nashukuru kwa kweli. Tarudi tu siku nyingine.
Haya, karibuni mje mlitafute na lingine. Mmekuja na mbwembwe kibao, kumbe hamna lolote. Watu wa ovyo.
Mbona tibua maji?
Jamani, mimi mbona nimechota kiustaarabu tu, sijatibua.
Chota vizuri bana, tunaenda kutumia.
Ah, sawa.
Unarudia yale yale jamani.
Yaani we naye mbona una gugu? Wewe chota utakavyoona bwana, usimpelekeshe.
Mambo zenu wazima
Salama.
au sio?
Eh.
CD basi kidogo, sitarishajaza.
Sawa.
Ah, naweza nikusaidia?
Kweli. Poa basi baadaye.
Haya.
Afadhali nimekuona. Wewe unajifanyaga unapenda vitu vinavyong'aa. Mwenzako kapelekwa geto sasa hivi, yani katolewa hapa sasa hivi tena kamsaidia hadi kubeba ndoo kabeba kichwani.
Unasema?
Eh.
Napita wapi?
Umepita huku.
Ah.
Yaani wewe naye baada ya kuongea na mimi unaondoka.
Nakuja.
Hivi nyie hii siku ya leo mmenyelewa?
Sikia leo kwetu ni mbaya.
Mara watu wamepita wamenuna, mara vichambo.
Yaani
Mtambo umechangamka asubuhi asubuhi.
ndo kabisa mimi hapa sielewi lolote. Nashangaa.
Sasa sielewi leo kumekuwaje hapa. Mimi ni mtu mzima, hem subirieni kidogo. Ila ni kwema?
Kwema, mambo.
Oh.
Pole ya nini?
Matatizo ya
Haya sio matatizo, ni mambo tu ya kawaida. Umeanza.
Mimi sijaanza. Umeingia? Si nilikwambia wale wanajuana. Haya, shoga yangu ulikataa kunini yaani kunisikiliza mimi. Yaani mimi nilikwambia kwamba wale pale wanajuana.
Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu,
Umefanya nini sasa? Umefanya nini?
Samahani, mimi nilijua uko peke yako.
Ujue mazoea yanazidi wewe. Alafu nilikwambia mazoea sitaki. Hivi au marafiki zako watanielewaje mimi?
Lakini usiseme uko peke yako humu ndani.
Nipo peke yangu ndio.
Uko peke yako wakati mkeo kalala. Yule si mkeo kalala.
historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa?
Mke wangu kweli kasafiri. Huyu ni rafiki yangu. Jana tulizungumza, tukapiga story, kachoka, kachelewa. Nikamwambia alale tu. Ila sijapenda hayo mazoea huko, sio hapa. Unanielewa? Toka.
Samahani.
Sa mfano angekuwa mke wangu kweli na umeingia ndani, ingekuwaje? Sipendi.
Nisamehe.
Kuchekeana tuchekeane huko, sio hapa.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza.
Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea.
Kunimbulia mikichwa kama hivi.
Shoga yangu wewe onekana mpole, ila kumbe ni waovyo. Haya. Kule kwa jirani yako umefuata nini?
Maana mimi nikiongea naonekana nini na mdomo.
Kwa hiyo ngoja niwaze, mtu akiingia ndani mnaanzaga upumbavu tu kwamba labda nitakuwa.
Sema ulitumia akili nyingi sana.
We.
Yaani kama unijui hivi.
Mbea kama nini wewe? Pale nahisi ataenda kumwambia mama.
Achana naye yule.
Habari za saizi?
Salama.
Odi. Odi. Vipi mwanangu, mbona mpaka saizi?
Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari.
Shwari. Amani lakini?
Fresh mwanangu, fresh.
Fresh.
Sawa, ingia ndani.
Yaani wewe. Yaani wewe nakupendaga wewe. Na unanikatia wewe.
Katamwa rafiki yangu. Hivi hiki nachokiona hapa ni kweli au macho yangu?
Najutia sana ujinga wangu. Najutia sana akili zangu.
Rafiki yangu, mimi ndo mjinga, mimi sina akili. Mke wangu nilikuwa nampenda sana, naye alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipenda sana mke wangu, na mimi nilikuwa nampenda, na alikuwa ananisisitiza, Katamwa nipeleke kwenu, Katamwa twende kwetu kafahamu wazazi wangu. Mimi nilikuwa nasema ngoja mke wangu, ngoja nijitafute, ngoja nipate maisha mazuri. Hata nyumbani kwetu alikuwa anatamani kufika, eti subiri pengine nitapata hata kiusafiri kigari nikatambe na mke wangu mzuri. Kumbe siku zinazidi kusogea, sijui hii siku aliijuaje. Nataka nikwambie kitu kimoja, nashindwa kumpigia hata mzazi wake ama ndugu yake aina yote. Namba zipo katika simu naziona zimeseviwa, mama, baba, kaka, mjomba, shangazi. Nashindwa rafiki yangu, nitaanzaje?
Kama nilivyowaambia, tumepata wapangaji wengine wapya. Nashukuru tangu nyie mmeanza kuwepo na wale walioondoka, hali imekuwa ni amani tu. Sijaona kero yoyote kwa kweli, yani walioondoka wasee walikuwa wanapasua kichwa. Sasa wapendwa, chumba chenu kitakuwa hiki hapa na funguo zenu ni hizi. Naombeni chochote kitakachotokea mnifahamishe. Kama kuna tatizo tuambizane. Wenyeji hawa ni wageni na ni mke na mume.
Ndio.
Utaratibu mnaujua. Naombeni muwaongoze kama wenyeji, lakini pia naombeni muwe ndugu, muwe marafiki. Upendo ndo mpango mzima. Wanasema amani, upendo ndo kila kitu. Kwa hiyo naombeni jamani, niwaache mimi niondoke. Tushamalizana, si ndio? Chumba ni hiko hapo, mnaweza.
Karibuni sana.
Shukrani.
Jamani, karibuni, si ndio wenyeji wenu hapa.
Mjisikie mpo huru hapa nyumbani.
Nadhani huyu ndo Konki Master, huyu ndo mwenyeji wa siku zote, mwanzoni kabisa huyu.
Karibuni.
Anajua historia ya
Majirani wote wanajua ni mke wangu halali. Leo naumbuka, ndio maana nipo na maiti ndani, sijui nitasema nini. Nitampigia mzazi wake, nitamwambia nini?
Subiri kwanza. Ili swala limeshakuwa gumu upande wetu, lakini sio muda wa kujiuliza tunafanya nini. Kinachotakiwa tutafakari na tujue nini tunafanya kuhusiana na hili swala. Kumbuka tutakaa naye huyu mpaka lini? Maiti kaa naye ndani.
Mtupa, naomba nikuonyeshe kitu kimoja. Unamwona shemeji yako amelala, ujue. Ushanielewa? Unakiona hicho kitanzi? Nilikuwa na nia ya kwamba niondoke naye tukaishi wote huko huko anakuelekea yeye. Wewe ndio umenikatisha. Hebu ondoka, mimi nijining'inize hapo niondoke tu na mke wangu.
Hapana, hapana,
Siwezi.
hapana Katamwa, hapana, hapana. Hautakiwi kufanya hiki unachotaka kukifanya. Hautakiwi kabisa kufanya Katamwa.
Huyu ni shemeji yako, unajua.
Ndio.
Amelala, unajua. Simpati tena.
Kwa ujinga niliofanya mimi, ni bora niende anakwenda yeye.
Katamwa,
Unasemaje? Unasemaje? Nisikilize mwana. Mimi nakufanyia mwana.
Tulia wapi?
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Ya chini basi. Oh, sikilizeni basi, nisikilizeni basi, nisikilizeni. Oh, nisikilizeni. Oya, wewe kwani Pili umemtolea mali Pili? Eh? Pili umemtolea mali Pili? Hebu muulize basi Pili mwenyewe anampenda nani kati yetu mimi na wewe?
Unataka kufanya nini?
Siwezi. Sikia. Niache kidogo nipumzike. Niache, naomba nilale kidogo na mke wangu.
Lakini Katamwa, kumbuka hii ni maiti. Utalala na maiti mpaka lini? Eh? Utalala na maiti mpaka lini? Eh? Ikianza kutoa harufu. Katamwa, sikia, hebu tujue jinsi gani tuna solve hii swala.
Mboga mboga. Jamani, kina mama nina mwidu, nina tembele, nina majani ya kunde, maboga. Jamani akina mama wenyewe odi.
Karibu.
Mama nina mboga.
Mama, mbona umechelewa mpaka tushachukua?
Mwanangu, si unajua mambo yenyewe.
Mama, leo unachelewa sana. Mimi nilijua hauji.
Hivi Katamwa una roho gani? Hata kama Katamwa ishafariki, amekufa huyu. Sikia, mimi naomba unielewe. Mimi si rafiki yako. Mimi si rafiki yako. Naomba unielewe. Hebu naomba namba ya wazazi wako. Mimi nitaongea nao. Naomba fanya hivyo.
Wazazi wangu mimi?
Ndio. Kubwa ni mkubwa tu. Wakubwa ni wakubwa tu. Watajua jinsi gani ya kusolve hili swala. Naomba hiyo namba, mimi nitaongea nao. Na na imani kila kitu kitaenda sawa. Naomba
mpigie mama. Mwelekeze ukweli wote.
Nimpigie kupitia hii simu yako au kwangu?
Piga tu hapo kupitia hiyo simu.
Mwanangu, mambo mengi. Lakini chukua mboga. Subiri kwanza. Halo.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Katamwa?
Hapana, mimi sio Katamwa. Mimi ni rafiki yake. Rafiki yake nilikuja naye msimu wa mpunga.
Nakukumbuka baba, nakukumbuka. Haya, kwema huko?
Mama, huku kwema sio kwema. Rafiki yangu amepata matatizo makubwa sana.
Matatizo? Kwani baba, hebu ngoja kwanza. Ana matatizo gani?
Ndio maana tumewapigia tujue jinsi gani mnaweza kutusaidia.
Haya, nitawasiliana na wewe kwa simu hii eh?
Ndiyo mama.
Haya baba. Mama, wewe subiri, naomba chagua mboga alafu utakuja kuniambia kama ni mafungu mangapi. Wewe chagua tu.
Mbona sikuelewi jamani?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sikia Katamwa, nakuomba usitake kufanya hiki unachotaka kukifanya.
Ngoja niende nyumbani kwanza. Nakuja.
Nashukuru.
Ila achana nayo.
Mama!
We!
Mama! Mama!
We!
Mama!
Ndikuno! Hey! Ona ndikuno! Niko huku. Jamani. Kwani vipi?
Mama. Mama. Acha tu.
Mume wangu.
Rebeka mke wangu.
Njoo bwana.
Yaani mimi wanahisi kuna watu wanaiba hivi. Kuna watu wana kila siku. Maana nikija nakuta miwa imefichwa kwenye machaka humu. Ila nitawakamata. Mke wangu na wewe kwa kuchoka. Yaani tumelima hata masaa 5 hajafika. Ilitakiwa tuondoke nyumbani saa 12.
Mimi nimechoka, njaa inaniuma, tuondoke nyumbani.
Basi sawa mke wangu, najua umechoka. Watoto ila na mimi kama nimechoka choka. Yaani kwa kiuno jana kama nimepigwa hivi.
Nimechoka mume wangu, njaa inaniuma toka asubuhi tupo shamba. Tuondoke tu.
Na kweli najua limewaka sasa hivi sasa. Kweli tuende nyumbani. Mimi mwenyewe nasikia huko ndani kama wapangaji wanasema kru, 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 tunahitaji kodi yetu.
Tuondoke tu.
Hapa sasa.
Sita. Kaka sita. Kaka sita. Kaka.
Nipo huku.
Kaka, kaka.
Kuchanganyikiwa.
Wewe mambo gani hasa kuja kutoana roho?
Kaka, kaka, kaka. Kaka. Huko nyumbani ni hatari.
Kuna nini?
Kaka, huko watu wanauana.
Auana? Kina nani?
Mdogo wako, dada Pili.
Pili huyu huyu mdogo wangu?
Huyo huyo kagonganisha wanaume. Mimi nimeingilia sana kaka.
Aya.
Unaona jasho namna hii hapa hii kaka. Mimi nimechoka, nimekuja kukufuata kaka, nimekutafuta sana. Huko ugomvi mtiti.
Wewe nisikilize. Nenda wahi peleka taarifa, kamwambie mama yake huyo. Sasa hivi mimi nitaua, naua na nazika sasa hivi.
Naua, twende kaka.
Twende Mwambie mimi nachinja.
Mama, hii simu niliyopigiwa mwanangu huko, nimeitwa mjini huko.
Atie fiki leo joba.
Sijui kuna nini mama, nimeambiwa niende. Mama, kwanza Sinda yuko wapi?
Sinda abuke kushamba bado jarudi. Nini?
Mama, nimepokea simu. Mama, nimepigiwa simu
Na nani yenyewe?
Rafiki yake Katamwa.
Ikutifiki.
Anasema Katamwa ana matatizo makubwa.
Wewe mjukuu wangu yamempata yapi tena?
Wewe fanyewe niacheni.
Tulia basi.
Niacheni.
Oa, tulia.
Wewe. Niukamata mwanangu misha, niacheni basi.
Nakwambia oa, sikilizia mwanangu, oa. Ukifuatilia pili tena.
Wewe Pili. Unataka kunifanya mimi? Wewe. Niacheni basi.
Oa, achia. Oa, achia. Oa, nakwambia achia. Oa, kwani vipi basi? Oa, sema.
Hiki kijiji kimenidharau sana. Hiki kijiji kimenidharau sana, si ndio? Mmefika wakati hadi mnanivua nguo sasa.
Kali tende bule lero.
Nini?
Mama, watauana huko.
Nani?
Wanauana.
Pili. Umekuwa. Unaamua unizalilishe, univue nguo. Unajua naheshimika kiasi gani hapa kijijini? Sasa kabla sijamalizana na wewe, ngoja nimalizane na hizi mbuzi zako hizi zinazojifanya zinajua kutembea na wadada wa watu.
Se. Ugwe.
Acha niwe bibi.
Wewe.
Vijana hapa kijijini wamenidharau sana. Acha nionyeshe mimi ndio nani hapa kijijini.
Isai panga. Twala kule. Twala ipanga. Ngusuma naomba yenye panga ni. Unataka kufanya nini? Yenye sheria unaijua ya serikali. Eh? Yenye ukishafanya hivi unakwenda wapi? Unajua sheria yenyewe. Wenyewe wanasema anachukua sheria mikononi ndio wewe. Sasa wenyewe ukiua na wewe wanakunyonga. Halafu uso tubuke kungu. Naende wapi une? Na mama kwako.
Watu wananidharau bibi, watu wananidharau. Haiwezekani. Hawa vijana wamenizoea. Hawanijui mimi ndio Sinda.
Uma ngusuma bakumenye wanakujua. Wanakujua basi.
Hawanijui, wanagombania mdogo wangu tena ndani, hawajatoa chochote. Wamenipa nyie, mmenipa chochote nyie?
Kwa
Bibi leta panga ni
we. Wanasema same saba mara sabini. Same saba mara sabini yenyewe ndio hii sasa. Sasa umwe vijana nyinyi yenye mmeona hapa muyacha hapa.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako, au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Mume wangu, unataka kujiingiza kwenye matatizo kama haya? Unataka kujiingiza kwenye matatizo ya kutisha?
Mke wangu, sasa unafikiri mimi nisipokuwa karibu naye atakuwa karibu na nani? Na mimi ndo rafiki yake, na sio rafiki tu, ni zaidi ya rafiki, yani ni ndugu. Huwa tunasaidiana kwenye matatizo kadha wa kadha. Sasa leo mimi nimwache, atakuwa na nani? Yule mtu anahitaji msaada mkubwa kutoka kwangu, kwa sababu ana matatizo tena sio madogo kama tunavyofikiria, ni matatizo makubwa. Hebu jifikirie mke wangu, nimeenda nyumbani kwake, huwezi amini, nimekuta ametundika kamba, anataka kujiua. Yaani tayari ana tatizo ndani, anataka kuongeza tatizo. Sasa unafikiri nisipokuwa karibu naye mimi kama rafiki yake, tena isitoshe sio rafiki tu, ni zaidi ya rafiki, yule ni zaidi ya ndugu yangu. Ni mambo mangapi anatusaidia, ni mambo mangapi amenisevu mimi. Kwa unavyosema natakiwa niwe karibu naye, namaanisha mke wangu.
Mtupa mume wangu, unanifahamu vizuri tu hasira zangu. Sitaki mtu mmoja atugombanishe. Tafadhali naomba usiende. Na sitaki huyu rafiki yako ni ujinga wake. Hivi mbona mimi kwetu napajua, wazazi wangu unawafahamu, ndugu zangu wote unawajua. Kwa nini yeye aishi na mtoto wa watu vile?
Na makosa ya binadamu yanatokea. Hata wewe kesho utakutokea. Haya. Sasa nataka kujua ngulonda menye ule wenyewe walingo na gombania mjukuu wangu wako wa. Nionyeshe wenyewe.
Waliovua shati hapo.
Umenye ule. Nalijua. Umetoa ng'ombe ngapi kwa pili? Umetoa ng'ombe ngapi nasema kwa pili? Wenye unamgombania.
Lakini mke wangu, unajua kuna wakati wa lawama, alafu kuna wakati ukifika lawama inatakiwa uziweke pembeni, ujue jinsi gani na solve tatizo. Sasa huu sio wakati wa lawama tena, ni wakati wa kujua nini tuna solve ile tatizo lake. Yule mimi rafiki yangu. Nitafanya hivyo, sitaenda.
Hata wewe pia unafikiria nini? Umsaidie mtu mwenye matatizo makubwa kama yale kweli?
Sasa si ameisha mke wangu, nimekwambia siendi.
Na kama utaenda
Jamani, si nimeshasema siendi. Siendi. Au niongee kwa herufi kubwa?
sawa.
Haya. Ndio umenuna au?
Ujunge alikugu mwingine. Na wewe unaambia. Unanijua mimi. Mwenye pili na mgombania. Umetoa barua. Umbele kwa ni ndalama. Umetoa hela. Isa kuna. Kage hapa. Sumuka. Usimenye sukubona. Yenye unafanya unayaona, unayajua. Unajiona mzuri fenyewe na kugombania. Na kuuliza umejiona wewe mzuri sana. Unawapenda sana wenyewe na. Sasa wenyewe unafanya hivi. Wote wamekuona. Kuna mbaya atakubali kukoa. Eti umu. Mbagile kumwega huyu. Ujo, mbagile kumwega.
Naye sankamuoa huyu. Kuleta za Sonia. Kete kumaso.
Samahani. Nimeshakwambia kule siendi. Naomba niende kwa Mangi hapo dakika moja tu. Achukue sigara.
Nenda, mimi nakupata baba.
Hivi hii familia mimi inanichukuliaje? Inanichukulia mimi kama mkubwa wa familia au kuna mkubwa mwingine labda mmemtenga, sasa mimi mnataka mniondoe kiujanja ili sasa huu ukubwa. Mimi naona sasa tumefika mahali tumechokana kwenye hii familia, au kwa sababu tumekaa hapa karibu karibu, basi kwenye hivi viwanja vya hiki na hiki 10 kwa 10 si 40 kwa 40, basi tumezalauliana. Kila nitakachokiongea siheshimiki, nadharaulika, si kama mkubwa wa familia. Au mimi niondoke na mke wangu twende tukatafute maisha mengine huko. Mambo ya ukubwa wa familia sitaki tena.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bunju B, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Kuanzia sasa, mke wangu, funga mabegi yako, funga mpunga, funga kila kitu.
Yenyewe ndasema. Na mimi sijakuelewa yenyewe Kiswahili chenu yenyewe mimi sijaelewa. Hawe sinda. Kuja bangi. Ha? Yenyewe unaongea hiyo. Wewe wenyewe unaikimbia familia. Oh, maneno gani yenyewe ya kusema? Yenyewe ukubwa wana ukataa ukubwa. Mwenyewe wanasema Waswahili wanasema mwenyewe tembo wewe ashindi mwenyewe mkonga wake. Na wewe ndo mwenyewe tembo wa hii familia huwezi kushinda. Hayo unaondoka, alafu sisi hapa tunabaki wanawake watu. Tunafanya nini? Unataka wenyewe majambazi watuingilie watukate mapanga.
Yaani mimi nadharaulika.
Huyu mimi kunidharau huyu. Huyu mbaya nisikilize mimi. Wanaume wanagombana. Hata kuku alikuwa anacheza hapa. Tumepata hata kifaranga hapa. Haki ya mama kweli wanasema mwanamke ya. Mimi jamani, mimi nimechoka ukubwa basi sitaki. Kwani lazima kuwa mkubwa? Mke wangu, weka mabegi yako vizuri, weka tayari tuondoke, na usisahau kuweka mpunga, maana mimi napenda mchele.
Tena yenyewe unaleta hayo. Kuna mengine makubwa kuliko yenyewe ya huyu. Umesikia yenyewe ametokea huko mjini kwa mjukuu wangu. Umesikia kwa mdogo wako. Unayajua yenyewe ametokea kwa mjukuu wangu Katamwa.
Alafu bibi, huyo Katamwa mwenyewe mnaomuita si Katamwa si nini? Mimi Katamwa hata hilo jina nahisi nishalisahau kwenye mdomo wangu. Katamwa unaweza kuongea naye dakika sifuri anakuongelea kizungu. Anasemaje mke wangu? I'm so sorry, si nini? Kata amekata. Ukimpigia kimya. Wewe unalitaja jina la Katamwa. Si tupo kwenye kikao kingine unataja Katamwa. Kuna nini tena?
Yenyewe tunajua ndio Katamwa mwenyewe hajafika hapa hata pa matatizo mengi tunajua. Lakini sasa lenyewe limetokea hivi. Tunafanyaje sasa? Wanasema kule. Hebu mwambie yenyewe ametokea.
Sinda mwanangu, haya unayaona hapa, unayaona ni makubwa, lakini huko kwa mdogo wako ndio kuna makubwa zaidi. Kwanza naomba tu unisamee mimi. Sio kama Pili nashindwa kumsema. Aliyonifanyia yote ni aibu tupu. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Na sio kama nashindwa kumsema, ila nguvu mwanangu sina. Mdogo wako Katamwa huko mjini, mwanamke aliyekuwa anaishi naye ndani amefariki.
Aya.
Alafu sasa yenyewe ya kuongezea. Mwenyewe mwanamke amekaa naye, ajui kwao, ajui ndugu zake. Hapo sasa anampeleka wapi sasa?
Wanasema hivi, Waswahili wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mi nilijua siku moja yatatokea. Katamwa nikimpigia simu matatizo. Mi nimepata msiba mwanangu hapa, nani alifika? Katamwa ukipiga simu nipo hospitali Katamwa, kaka nakutumia hela, nakutumia sasa hivi. Alituma namba, ukipiga not reach up, not reach up. Oh.
Kaka. Hiyo mbaya.
Wewe fanyeni wenyewe. Mimi kata mkeo ukikanyaga mguu huko kata uwe.
Nye Sinda huyo asikii yenyewe hata tunasema. Mbule uwe mwanako.
Mimi naongea na wewe mwanangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nimewazaa mko hao watatu tu ambao Nyinyi kesho mtanizika mimi mama yenu. Eh? Na unasema kwamba huwezi ukashiriki.
Tutakuzika sisi mama, sio Katamwa. Katamwa atakuzika wapi? Alilini alikanyaga hapo?
Damu nzito kuliko maji mwanangu. Basi cha kufanya, wewe si hutaki kwenda? Wewe si unasema unajitoa? Wewe si hutaki kumsaidia? Si umesema hutaki? Sasa basi mimi nitakwenda. Yule ni mtoto wangu mimi. Nitajua nitambeba vipi. Mimi naenda kwa mwanangu. Atakayeona kuna umuhimu wa kunifuata atanifuata. Atakayeona hamna umuhimu basi nyinyi bakini, mimi hata kwa mguu nitakwenda.
Mwana mama Pili,
Abeba.
Nakuomba, nakuomba tena nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mwenye sida ameongea ya hasira. Sasa na usije ukachukulia. Mwenye amesema anakwenda. Sasa wewe mwenye hali yangu najua. Amarundi siwezi yeye ya kutembea ya kuhangaika hangaika. Kwa hiyo mimi nitabaki hapa. Niangalie fimbuzi hivi na vikuku wasije wakabeba. Pili mwende naye mkashughulikia yenyewe hayo mambo. Alafu kwenye ukifika huko, kama itatokea mtawapata wale wa ndugu wa yule mwanamke, basi mjitahidi yenyewe kuongea nao vizuri. Muongee kwa hekima yenyewe kubwa, ili mambo yasije yakawa makubwa. Hii ni tatizo kubwa hii.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe.
Katamwa, hakuna sababu tena ya kuendelea wewe kulia. Tumeshaongea sana kuhusiana na swala la huyu. Imeshatokea, huyu tayari ameshatutoka.
Nisikilize rafiki yangu Mtupa. Wazazi wangu wameshakaa kikao. Tayari wanakuja. Wapo njiani. Sasa kuna haja gani mimi nisikae na mke wangu? Watanikuta. Nashukuru umenisaidia. Ila mimi siwezi kukaa mbali na mke wangu. Hebu nielewe Mtupa.
Katamwa, Huyu tayari ameshatutoka.
Okay. Naomba nisikie. Wazazi wangu sana kuja. Nitaendelea kusubiri hapa hapa.
Alafu nikwambie tu kitu kimoja rafiki yangu. Hakuna jipya ambalo limetokea hapa ndani au limekukuta wewe hajawakuta watu wengine. Haya mambo yapo. Tulia rafiki yangu. Futa machozi, piga moyo konde, kila kitu kitaenda sawa. Sio, umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Hilo halina shida Mtupa. Nimekuelewa. Acha nikae na mke wangu basi.
Sitegemei kukuona tena unalia. Sitegemei kukuona tena unachukua maamuzi ya kushika makamba, sijui unataka kufanya nini. Wewe mtoto wa kiume. Nachokiongea mimi kinaingia huku kinatokea huku.
Imbungo ngafu. Tatizo kubwa hii. Kupilika.
Nakusikia mama.
Mwendeka ni nje. Asante mama. Ngali lero tunayo safari kubwa.
Asante mama.
Mtupa, kama sura hutoifahamu, mwambie sipo, mimi rafiki yake tu nimepumzika.
Sawa.
Umeona dharau zako, si ndio? Nakuuliza, umeona dharau zako?
Hebu subiri basi mke wangu.
Ah, sitaki uniambie chochote. Niache niongee. Ah, sitaki, niache kabisa. Ungetaka tuongee tungeshaongea nyumbani na angeshaisha na ungenielewa. Umeona wema wako, si ndio?
Haya maswala tu tuongelee kule.
Umeona? Hivi wewe nikwambie mara ngapi unielewe? Yaani kama umeshindwa kuongea na mimi mke wako kanielewa, basi hata watu wengine huwezi kuwaelewa.
Maswala sio kupiga kelele hapa, angalia masaa.
Ah, wewe ungetaka hivyo usingeniambia, tungeshazungumza nyumbani tungeshamalizana. Hivi wewe mbona unakuwa hata uelewi? Yaani kile ninachokuambia unielewe kwa sababu gani? Kwa nini unakuwa unanidharau? Yaani unanidharau hata mimi mkeo. Unaweza kumheshimu mtu wa nje kweli wewe? Huyo rafiki yako achana naye, ana akili ndogo.
Basi mama.
Ah. Na nyumbani tumeongea hujanielewa. Hivi unakuwa unawaza nini wewe?
Basi twende tukaongelee nyumbani.
Unajua haya mambo ni hatari. Naweza nikakukosa wewe au ukaenda jela. Nataka nikwambie, hili jambo unalofanya sio dogo kama unavyolifikiria. Hivi unaweza ukaishi na mwanamke kweli, hupajui kwao, humjui mama yake wala dada yake, hata ndugu yoyote. Kweli? Alafu mume wangu, mbona mimi nakuheshimu?
Kwani mimi sikuheshimu? Ndio maana nakwambia tusiwape faida majirani, twende tukaongelee nyumbani.
Wewe unaheshimu mimi? Huyo rafiki yake ni ujinga wake mwenyewe. Hivi utakaje na mtoto wa mtu ambaye kwao pajui, humjui dada yake, hamjui kaka yake?
Sasa unampa faida nani sasa? Nisamee mimi basi, twende tukaongelee nyumbani.
Yaani mimi nikusamee wewe?
Ah, maswala sio ya kurupuka lupuka mke wangu.
Ninachotaka nikuulize, kwa nini unanidharau?
Yaani mimi ni rafiki yangu.
Sasa wewe endelea na ujinga wako. Endelea na ubishi wako. Kila siku naongea na wewe unielewe. Ina maana unanidharau. Sasa basi, kitakacho kukuta, sitaki unililie. Yaani hapo kuna mawili. Utaweza ukaenda jela au ukauliwa kabisa.
Je, Unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako, au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Sijui umenielewa? Yaani kitakacho kukuta sitaki uje unililie. Kwa sababu nimeshaongea naye mara nyingi sana hutaki kunielewa. Sasa wewe endelea na dharau zako hivyo hivyo. Kitakacho kukuta ni wewe mwenyewe na moyo wako na Mungu wako.
Basi tuangalie nyumbani basi. Mimi nakuvuruga kitu gani hapo? Angalia mpaka majirani wanasikia.
Yaani wewe, sasa ni kwa na wewe kaka. Wewe tena samahani. Kuanzia leo sitaki mazoea na mume wangu. Uwe bado mtoto mdogo utamkomaza akili. Na kama unataka urafiki na mume wangu, tafuta wazee wakupe akili, umenielewa? Alafu maiti haifiki ndani.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Historia yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa historia yangu?
Mjumbe, nimekuja. Naomba unisaidie.
Nikusaidie nini tena?
Nyumba yangu ile ya wapangaji ile ya pale mtaa wa tatu ule. Kuna wapangaji nimewapangisha. Lakini kumbe mpangaji niliyempangisha ana mke, na mke si mke, ni wameokotana. Kuokotana, mke kafia ndani. Mjumbe, naomba unisaidie. Ili tatizo linanikamata, hili tatizo linanikamata ndani kwangu. Ili nisiingie kwenye matatizo mjumbe, naomba ufike, uwe mshahidi namba moja.
Hebu rudia.
Mpo kwa ajili ya
Subiri, subiri, subiri Joan. Hebu rudia tena. Umesema?
Yaani yamenikuta. Nimepangisha wapangaji. Hao wapangaji mimi najua ni mke na mume, kumbe ni wameokotana kule. Sasa mke kafia ndani.
Habari zenu jamani.
Salama mjumbe, karibu.
Asanteni.
Za hapa.
Salama.
Okay. Natumai kila mmoja anajua ujio wetu hapa, si ndio?
Ndio.
Hivi nimepata taarifa zenu. Kwa nini hii nyumba mnasumbua sana kwenye ukusanyaji wa hela za ulinzi? Kwa nini? Hivi mnajua hizo pesa ni kwa ajili ya ulinzi wenu nyinyi wenyewe na usalama wenu na mali zenu? We dada, mnajua hilo? Hebu Jafet, ni nani hapa ambaye ndo anakuaga msumbufu zaidi?
Yaani mjumbe, sio kwamba hapa tu niambie ni nani. Unaona hizi sura zote zilizokaa hapa nje? Tabu ninayopata mjumbe, ninayopata tabu ni mimi. Wasumbufu sana hao. Wote wote, hasa haka kadada, yaani ni kabishi kabishi mpaka basi. Yaani inafika wakati mwingine mpaka tunataka sasa yaani kufika mbali.
Hebu naomba daftari kwanza. Hii si nyumba namba 3? Aisee. Naona yaani utoaji wa michango uko hafifu. Hii itabidi sasa nizungumze na mwenye nyumba wao. Haiwezekani. Hili haliwezekani kabisa. Haya ni masiara.
Samahani mjumbe. Kuna mpangaji mwingine yuko huko ndani.
Ina maana kuna mpangaji mpya humu ndani? Mbona sina taarifa zake? Yule wa zamani yuko wapi?
Kashama.
Kwa hiyo kahama na michango yetu, si ndio? Huyo mpangaji ni mwanamke mwanaume aliye sasa hivi?
Ni mtu na mke wake.
Mtu na mke wake. Hebu Yupo?
Wapo.
Yupo ndani.
Hebu muite. Mwite. Mwambie aje haraka.
Mama unaona? Yaani unajua mimi katika siku zote ambazo nakwambiaga, unajua wapangaji ni wanadharau kubwa sana. Haya, hebu niambie toka wamehamia, wewe ulikuwa unajua?
Wewe dada.
Sijui.
Sitie. Unaitwa.
Shida kubwa sana hiyo.
Fanya haraka.
Mwambie mjumbe anamuita, labda ndo atakuja.
Mjumbe anakuita.
Hebu sogea kumpisha kazi.
Yaani mpaka sasa tumekaa kwenye mlango wa mtu, kumbe kuna watu wanahamia, wameshahamia.
Aise, marahaba dada. Salama, hebu karibu kae hapa.
Salama, karibu.
Pole tumekaa mlangoni kwako.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bunju B, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Habari yako dada?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema.
Ehe, wewe umehamia lini hapa?
Na kama wiki mbili hivi.
Mbona sina taarifa zako? Lakini achana na hilo. Hili ni kosa la mwenye nyumba yake. Maana mwenye nyumba yake ndo alipaswa amlete kwangu.
Aisee. Kabisa.
Hivyo dada, unahamiaje eneo ambalo humjui mjumbe wako, hujui mwenyekiti wako, zinahisi hata majirani zako hapa wote huwajui. Kwa nini? Ukipata tatizo utamkimbilia nani? Ikatokea hapa unahitajika upewe barua na mjumbe wako, utaenda kwa nani? Labda unatafuta kazi au kitu kingine chochote. Lakini hili sio tatizo lake, ni mwenye nyumba yake.
Kabisa. Inawezekana hata serikali ya mtaa hapa juu. Yaani inavyoonekana tu.
Kwa sababu alipaswa amlete kwangu. Okay, anyways. Sasa basi, unafahamu kwamba kuna taarifa za ulipaji wa pesa kwa ajili ya ulinzi hapa mtaani kwetu?
Ndiyo, naifahamu.
Okay. Ulipopewa hizo taarifa umejiandaaje?
Nitatoa.
Basi ujio wetu hapa ni kwa ajili ya ukusanyaji wa hizo pesa. Sijui unanielewa dada? Hawa wenzako wamekuwa wasumbufu sana. Natumai wewe hautokuwa kama wenzako. Si ndio? Tunalipa shilingi 2000 kila wiki kwa ajili ya ulinzi. Huyu kijana Jafet atapita kuendelea kukusanya hizo pesa. Kwa kifupi, hilo zoezi litaendelea kesho. Sawa?
Niangalie vizuri na unikalili. Sawa? Mimi ndo nitakuwa napita kila baada ya wiki 2000 2000. Ndio nitakuwa napita na kusanya kila siku, sawa?
Sawa.
Ehe. Kwa sasa usije ukawa msumbufu naye kama mwenzio huyo, yaani huyo katika watu wasumbufu huyo. Bora hata huyu huku mwingine usijui mama nani huyo. Ila huyo mimi sitaki hizo shida za usumbufu.
Afu mjumbe, mwelekeze vizuri jinsi ya kuishi huyu dada. Sababu tangia kafika hapa, anafanya ndio kujifungia humu ndani. Ndani kama sisi tukikaa hapa nje, hatoki nje japo story na sisi. Mfundishe jinsi ya kuishi na wapangaji wenzie.
Sasa kuhusu hilo tatizo, kwa kweli hilo hatuwezi tukaliongelea kwa sababu ni masuala ya mtu binafsi. Hamwezi jua, labda anajifungia ndani yuko na mume wake faraga au bado hajawazoea. Kwa hiyo sisi kwa hilo kwa kweli mtatusamehe. Jafet, hebu tuondoke zetu, na hisi kilichotuleta tushamalizana nacho.
Na mwanaume kamficha, hajataka kuweka wazi.
Hapo hapo Joan. Hapo hapo Joan. Nilijua tu. Nilijua hapa utakuja. Nilijua hapa panaitwa wapi? Mtakuja. Na utakuja. Mara ngapi wewe umekuwa ukipangisha wapangaji bila kuwaleta hapa kwangu? Ni mara ngapi Joan?
Mjumbe, tusianze kufukua makaburi.
Subiri kwanza. Ni mara ngapi umekuwa ukipangisha wapangaji bila kuleta kwangu? Na nimekuonya. Usishtuke. Hilo jambo limeshatokea, usishtuke. Si umenielewa? Sasa wewe ukishaona hela mpangaji amekuja na ukaona chumba mtu kashatoka, ufikiri kuna mjumbe, wala kuna mwenyekiti wala kuna mtendaji. Unachofikiriaga wewe ni pesa Joan, ni pesa tu. Haya sasa limekufika. Saizi ndio unakumbuka kwamba kuna mjumbe, si ndio? Haya, wewe unataka mimi nikakusaidie nini kwa mfano?
Mjumbe, hili ni tatizo. Kumbuka tumewachagua kwa ajili ya kutusaidia. Mimi siishi huku.
Joan, ili sio swala la kutuchagua. Kama mngekuwa mnafahamu kwamba mmetuchagua, basi mngekuwa mnawaleta hao wapangaji kwetu kabla ya kuwaruhusu kuingia kwenye nyumba zenu. Lakini nyinyi mnaidharau serikali. Mnamuona mjumbe sio kitu. Ukiangalia hapa kwa nyumba kwangu sijapiga plasta, basi unaona kwamba huyu mjumbe hana maana, si ndio? Kwa sababu wewe pale umepiga gypsum, umepiga plasta, unaona wewe umemaliza, si ndio?
Mjumbe,
Usishangae, usishangae. Mimi cha kukusaidia tu hapa Joan, labda tuende kituo cha polisi.
ni kweli, lakini usiongelee hayo. Nimeshatambua kosa langu. Naomba unisaidie.
Na kusaidiaje Joan? Umeshasema huyo mtu amekufa humo ndani. Sisi tunaanzia wapi? Sio mimi tena, kwa sababu hata taarifa za huyo mtu sina. Hapa ni tunyanyuke, mguu wako mguu wangu, twende kituo cha polisi.
Si ufike kwanza uangalie polisi tutaelezea nini. Mimi nimeshtukia hivyo, nimeambiwa.
Wewe maelezo tayari unayo bwana, si umenieleza hapa kila kitu. Kuna kipi ambacho au kuna jipi ambalo lipi ambalo hujanieleza mimi?
Mjumbe, unajua nimeogopa kuingia mpaka ndani. Nimeambiwa na mpangaji. Nikaona nikimbilie kwanza huku. Hata kilichonileta sijakifanya.
Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya, kwa ubaya, yeah.
Mwanangu, mimi nakushukuru sana.
Ndio mama.
Manake bila wewe Katamwa naye ningemkosa. Yaani Katamwa anataka kujiua tena kwa ajili ya msiba wa mwanamke. Usingekuwepo mwanangu ingekuwaje?
Ndio hivyo mama. Nashukuru Mungu nilikuwa Beneti naye kipindi chote cha matatizo mpaka nyinyi mnafika. Kwa sababu hatua ambayo alikuwa amefikia ni mbaya sana. Nyinyi mmefika, lakini ingependeza zaidi au itakuwa vizuri zaidi ukiwapigia simu wazazi wake na yule mwanamke, wewe mkubwa mwenzao utakuelewa.
Mwanangu, tunakushukuru. Hata bibi yake huko kijijini alikuwa anatamani aje, lakini bahati mbaya tumekuja mimi, baba yake Katamwa kama ulivyomuona, na kaka yake. Mamangu ndo kabaki kule. Yaani anasema nikupe salamu nyingi sana.
Shukuru sana.
Yaani sina la kusema.
Hebu mfunue. Funike.
Katamwa. Ndio boss. Njoo nje.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Hii story yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya, kwa ubaya.
Nakumbuka Katamwa alinipa namba ya mama yake na yule binti, nikaweza kuwapigia.
Kuwa Mungu atafurahi. Mtu anaangalia mali yake, heshima yake.
Halo.
Halo,
Hali yako?
salama, habari zako?
Mzuri, habari za siku?
Nzuri.
Samahani,
Naongea na nani?
samahani, unazungumza na ndugu Farida Alois Maria.
Naam.
Hii nazungumza na mzazi wa Sitepo.
Naam.
Basi samahani sana kwa usumbufu, mama yangu, ndugu yangu.
Naam.
Na kijana wangu anaitwa Katamwa.
Naam.
Alikuwa anaishi na huyu binti ambaye inasemekana ni wa kwako Sitepo.
Naam, naam.
Kuna matatizo kidogo yametokea.
Lakini kwa bahati mbaya leo taarifa sio nzuri ambazo zimetokea ndio mtoto wangu Katamwa.
Naam.
Na hizo taarifa zinamhusu binti yako.
Aha.
Yaani ingependeza kama ungekuja ili tukajua tunafanyeje.
Sasa nahisi ulichokuwa unakitafuta umeshakipata. Kiko wapi sasa? Haya ndio uliofuata mjini? Mdogo wangu anasema asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Hata mimi naona sasa. Usichoke, umeyatafuta. Wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata, na umelipata mdogo wangu, nilikwambia.
Mbona kama naogopa? Ila ndo ukubwa. Nakumbuka bibi aliniambia nisiogope kitu.
Kumbe mjini yenyewe chumba kimoja. Ningejua kwamba ningekuja hapa nikute huko kwa rufani huko, nijue kwamba kweli mdogo wangu alikuwa bize. Una makampuni huko ulikuwa bize. Sasa tunafanyaje?
Angalia mtoto wa watu kalala hapa. Hata sijui yani, na matatizo yakiwakuta basi ndio wanajifanya kukumbuka wale watu wa vijijini. Sisi mnatukumbuka wakati mkiwa na matatizo. Mkiwa hamna matatizo hamkumbuki kabisa. Ndugu wangu, hii ndio dunia. Ile wanasema kuo yaone. Sasa nadhani utakuwa umekua sasa. Ndio ule si ulikuwa unakimbia kimbia unajiona mkubwa. Ukitembea wenyewe mjini wanajifanya wakitembea suruali wanalegeza, basi wanajiona wakubwa. Sasa nadhani sasa hivi ndio umekua.
Kama kamelala. Ni kalembo balaa. Hakika kakangu alijua kuchagua. Du. Hakika kifo hiki.
Sasa angalia. Hata sasa hivi ukirudi kijijini huna chochote, huna nyuma wala mbele. Ni heri hata yule wa kijijini. Yaani ukija kijijini mimi nimekuzidi mbali mdogo wangu. Nimekuzidi mbali. Yaani ukija kijijini labda niishie kukupa lile banda langu nalo lindia pale nguruwe wanaosumbua kwa ajili ya nani yangu. Ndio ulale wewe.
Asante brother.
Ah, unakimbia? Mkiambiwa ukweli mnajifanya kuna nini kukasirika na kulia. Sasa lia sasa. Ala.
Mama, mmewapigia simu? Wanasemaje?
Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya, kwa ubaya, yeah.
Mama, unajua hizi habari zinaniumiza sana akili mwangu. Hivi dada yangu mimi Sweet Apple aliolewa? Na kama aliolewa, mbona mimi sifahamu hizi habari? Au mlinificha? Mama, sitaki kuamini kabisa.
Hapana mwanangu, hata mimi sifahamu. Ndio kwanza nalisikia kwa kupigiwa simu. Mimi sifahamu chochote mwanangu juu ya hilo. Baba kama baba yenu alikuwa analifahamu hilo, mimi sijui lolote. Kwa kweli hata na mimi mwanangu sielewi. Hii habari zinaniumiza sana. Sijui kama taarifa hii labda atakuwa nayo baba yenu, lakini mimi mwanangu sijui, sielewi.
Mama, hivi hizi siku za karibu nimeongea na baba kweli?
Hapana, sijaongea.
Oh, Mungu. Sasa mama, hili ni jambo kubwa. Tena sio kubwa tu mama, ni la kuumiza. Na kama unavyojua mazingira yako na baba yalivyokuwa magumu, Itakuwaje kama akijua hizi taarifa? Epo, hivi unapenda sana kumuona mama akiwa hana amani? Yaani furaha yako wewe ni kuona mama analia kila siku? Ni mara ngapi mama amesema kwamba tusiwe na mahusiano yoyote na familia kwa baba? Yaani umri wako sasa hivi Epo ni mkubwa, unaelewa kabisa zuri na baya. Wewe sio wa kuelekezwa kila siku. Hivi aliyopitia mama kwa baba unayakumbuka au umeyasahau? Mama alikuwa analia kila siku, hana amani. Unajua mama ametupambania kiasi gani? Lakini bado namdharau mama. Kwa nini unafanya hivyo? Eti huyu ni mdogo wangu tu amekuja hapa kutusalimia. Baba alishakuja hapa kumtambulisha? Mimi niliumwa, wewe uliumwa, ushakumwona baba amekuja hapa? Isitoshe umekaa naye kabisa hivi kiurafiki, kiupendo. Ina maana unamtengenezea nini mama? Aonekane kwamba mama hana mapenzi na watoto wa kule, si ndio? Kinachokufanya wewe uwe na ushirika na familia kule ni nini?
Dada, yule ni ndugu yetu, ni mdogo wetu, amekuja tu hapa kutusalimia. Sasa kuna ubaya gani?
Mwanangu, sio kama kuna ugomvi. Nilimuita tu dada yako akuelekeze yanayoendelea, sio kwa maana ya ugomvi. Akuelekeze tu kwa ujumla ya mambo yenyewe yalivyo, wala hana ubaya dada yako. Inawezekana mambo mengi wewe huyajui, ndio maana akakueleza. Mimi nimepata shida sana na nyinyi.
Nimewaelewa.
Mama, wewe mwache na kiburi chake, ila ataelewa tu. Ataelewa.
Mimi nilikuwa nina wazo mama. Naona bora tutoke hapa. Twende mpaka huko aliko tukahakikishe. Huenda wakawa wanamfananisha tu mama. Kwa sababu hatuwezi kumpigia baba simu kumpa hizi taarifa. Yaani ni bora tukahakikishe. Maybe walimfananisha tu mama, si unajua lakini.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya
Mama Epo, ndugu yangu, umeyaona haya yaliyotokea. Wewe ulikuwa hunijui, mimi nilikuwa sikujui. Nilikuwa sijui kama mwanao anaishi na mwanangu.
Yeah. Nasi limetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada,
Yaani mimi taarifa nimezipata kama vile nilivyokupigia simu. Mimi mwanangu alikuwa hajaniambia kama anaishi na mwanamke. Yaani sielewi hapa tunafanyaje. Yaani nawasikilizeni nyinyi. Nyinyi ndio mnaweza kunisaidia mimi. Maanake sio mtoto wangu, maanake hata moja hana sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa, lakini mimi nachokwambia juu ya matukio hayo yote, mimi sina maamuzi, kwa maana mtoto huyu mimi nilimuiba kwa baba yake.
ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike.
Wewe vipi?
Mama, begi.
Kachukue, fanya haraka. Fanya haraka babako asitukute hapa. Ah, nakusikiliza baba Sweet. Kwa unataka kusemaje? Sikiliza nikwambie. Hawa watoto watatu hawanishindi mimi kuwalea. Sijui unanisikia vizuri? Kitu gani? Nakwambia hivi, Sweet atakuwa kwa mapenzi ya Mungu na watasoma tena shule nzuri. Mimi ni mwanamke mpambanaji na ninajijua vizuri. Nakutisha nini? Nakutisha nini? Nisikilize vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Watoto wangu watakuwa, watakula vizuri na watasoma shule nzuri. Sikuogopi kwa chochote. Sikuogopi kwa chochote kile nakwambia baba Sweet, sikuogopi. Kama nani? Hey! Ah, labda unataka labda ujue upande wangu wa pili. Yaani ukitaka kujua upande wangu wa pili, ongea kuhusu na wanangu, ongea kuhusu watoto wangu. Wananiuma na watoto wangu nakwambia hivi, hutoweza kuwaona leo wala kesho. Kitu gani? Yaani ndio nimeshakwambia. Kachanganikiwa nani? Sasa sikiza nakwambia hivi. Nisikilize. Biashara natafuta. Silali usiku mchana kwa sababu ya wanangu. Na focus kwa sababu ya watoto wangu. Nisikilize wewe mwanaume, huna cha kunipanga wala huna cha kuniweka chini kwamba nikusikilize hata siku nai. Nisikilize baba Switi. Baba Switi, wewe ni mwanaume niliyekupenda, lakini kwa hili, kwa hichi kitendo, watoto tabaki kuwasikia tu kwenye bomba.
Hawa ni watoto wangu na watakuwa na watasoma shule nzuri. Maisha naendesha. Of course maisha naendesha, nashukuru Mungu. Utaniambia nini? Utaniambia kitu gani? Watoto ni wa kwangu, nilienda leba mimi. Na kama nilienda leba mimi, watoto wangu nakwambia hutoweza kuwapata. Ubishi wa nini? Ubishi wa nini? Sileti ligi wala sileti ubishi wa aina yoyote. Ninachosema ni kwamba hivi watoto wangu nawalea mwenyewe kwa juhudi zangu mwenyewe, kwa kupambana, na wanangu watakuwa. Wanangu watakuwa, nakwambia.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa? Histori yangu kama
Mama, hivi nini kinaendelea hapa? Yaani naona kama nachanganyikiwa hivi. Hivi dunia ya sasa hivi kweli kabisa unaruhusu mwanao anaishi na mtoto wa mtu bila hata kujua? Unataka kuniambia ulikuwa hujui? Na wewe kaka, uone hata haya. Unakaa na mtoto wa mtu leo hii amefariki ndio unasema kwamba tunatafuta ndugu zake. Mimi sielewi, ndugu yangu kwangu mimi hajafa. Alafu mama, hivi si unamjua baba alivyo? Baba ni mkali. Unakubaje kirahisi?
Dada, tulia. Mama, mimi nahisi haina haja kwenda kupiga porojo hizi mnazopiga hapa. Naomba niwache mimi.
Hao ni watu ajabu sana hawa.
Baba usiondoke. Mama naomba tuangalie tunafanyeje.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui mama.
Hujui nini? Wewe hujui nini?
Sijui.
Angekuwa mwanao ungekubali? Mama, naomba tuondoke. Tuondoke.
nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya